Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabaha bil ihsani ila yaumidin, amma ba'd. Ama baada, watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo ninakwenda kufungua njia kwa wale ambao wenye matatizo mazito, shida mbalimbali, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala takwenda kufungulia vipi tunaweza tukafanya na mambo yakaenda kuwa mazuri sana bila shaka yeyote. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Unaweza kunipata kwa namba zangu za simu 0655955594. Hizi namba tunaziweka kwa ajili wewe unaweza ukawa una swali, una ushauri mbalimbali, una maoni na mambo mengine ambayo yanafanana hayo, unaweza ukanipata pindi utapokuwa na changamoto yeyote. Lakini tumeandaa vitabu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukusaidia kupata elimu nyingi zaidi. Kwa mtu sasa hivi anakupigia simu, "Shekhe, mimi nataka unifundishe hiyo elimu ya utaalamu." Elimu ya utaalamu mimi nimeshakufundisha. Ina maana kazi yako wewe ni kununua vitabu tu. Ukihitaji kufungua watu, unahitaji maaba, unahitaji kufanya mambo mbalimbali, viumbe nini. Ina maana ndani ya hivyo vitabu mambo mengi yapo. Wewe unataka kujua barahati, basi nenda katafute kitabu cha barahati. Unataka kujua tarasimu, vipo vitabu vimeandika tarasimu. Unataka kujua mitishamba, vipo vitabu vyote ambao unawaza kichwani, elimu zile zipo. Leo tutakwenda kufundishana jinsi gani wanawachuoni wametufundisha mambo gani ukiyafanya utakwenda kujisaidia ama kufanikisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo nikusihi uweze kusubscribe kama wewe mara yako ya kwanza, lakini hapa nafundisha masuala ya mitishamba, talasimu, Qur'ani na mambo mengine ya dawa na magonjwa na dawa zake mbalimbali. Lakini kama nilivyotanguliza hapo nyuma kuna vitabu, lakini unaweza ukapata group langu la WhatsApp ukutuma namba neno tu niunge, kuna namba zangu za simu 0655955594 na kila jambo litakwenda sawa bin sawia. Leo tunaunganisha namba 2 katika maajabu ya Suratul Waqia. Suratul Waqia ni sura inaitwa sura ya kheri. Sasa hii ni maarufu sana katika kuvuta kheri, katika masuala ya riziki na masuala mengine mbalimbali utakwenda kuitumia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alama ana sura laha sirul adhima khasal ajibu wa tafadhiru jasma fi jabu khina wa tahala fakri sawa wa man dhalika mara an Uthmani ibn Affan radhiallahu anhu raza ala Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, alisema katika au Abdullah ibn Mas'udi na wengine wale maswahaba mbalimbali waliokaa na Mtume na waliweza kumuuliza maswali jinsi gani ambao tunaweza kuondosha ufakiri ama jinsi gani mimi na matatizo nataka unisaidie nifanye vipi. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa mafundisho mbalimbali. Miongoni mwa njia alitufundisha jinsi gani ya kuweza kuisoma hii Suratul Waqia. Na maana ametufundisha jinsi yetu wasifundishe wake zetu, sehemu nyingine akafundisha watu wafundishe alamu auladahum, lakini namna nyingine nyingi zaidi hapa hapa Nadua Online TV tutakwenda kufundishana. Leo tunasema qala baadhi ulama, wanawachuoni mbalimbali miongoni mwao wamesema man qaraha ida 40 marati fi majlis wahida faqadha hajatuhu khasasan fi asra wa taribu rizqi wa kadhalika. Wanachuoni mbalimbali wamefundisha hii Suratul Waqia, kama utaisoma kikao kimoja, umetawadha zako, umeingia ndani, ukamwomba Mwenyezi Mungu shida yako wewe uliyokuwa nayo, haswa kwenye kutafuta riziki. Ina maana kama unataka una biashara, unataka cheo, huna riziki, yani riziki yako ni ngumu. So sawa, unataka jambo lako. Mfano unaweza kana wewe unataka labda, unajua kuna sijui nakwambia mimi si msanii, nataka sijui niwe na nyota. Nyota ipo ndani ya Suratul Waqia. Au mimi nataka cheo, cheo kipo ndani ya Suratul Waqia. Unataka, kuna familia moja shaipata habari yao, baada ya kupata kuifahamu Suratul Waqia, walikuwa wao ni wanahifadhi mali za watu. So sawa, mwisho wa siku walipata kuibiwa pesa nyingi, siwezi kuzisema pesa nyingi, sio milioni 50 100, pesa nyingi, pesa nyingi. Mwisho wa siku, kwa sababu wao walikuwa wanahifadhi pesa ndani, Mwenyezi Mungu aliwatia mtihani.
Wana shughuli ya harusi pale ndani, wamehifadhi pesa za watu siku 7 nyuma, ama siku 7 mbele shughuli ifanyike, pesa zote zikaibiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Utawaambia nini wewe watu hela imeibiwa? Basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala wakajifungia ndani kwa kumwomba Allah Subhanahu wafungulie njia jinsi gani wataweza kuilipa pesa za watu, ama vipi watafanya jambo lao la shughuli kwanza liende kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na vitu vya watu watavirudisha vipi? Basi mwanachuoni akawaambia, wamesema wanachuoni, unapokuwa na matatizo mazito, basi alaikum bisuratil Waqia, jilazimishe kuisoma suratul Waqia. Ndio maana Mtume akafundisha alamu auladahum wa aulada azwajahum, wafundisheni wake zenu na wafundisheni watoto wenu. Basi wakawa wanasoma suratul Waqia mara 41 kila siku, kikao kimoja. Walisoma muda wa siku 7 kwa kumlilia Mwenyezi Mungu atulie tahari. Baada ya siku 7, kumbuka, ndio naingia shughuli. Baada ya siku 7 ndio dua yao inaisha. Allah akawakusanya wote waliyekuwa wanamdai yule jamaa, wakasema sisi tumekusamehe biiznillah taala, na wakasamehewa pesa zote, ikabakia shida yao ni shughuli tu, michango ya watu mbalimbali, kutokana walishaaminiwa na sehemu kubwa ya watu. Shughuli ile kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ikaenda salama, pesa zote, aliyeweka milioni 10 kasamehe, aliyeweka milioni 2 kasamehe, aliyeweka 2000 kasamehe, aliyeweka hiki na kile, vyote vikasamehewa kwa utukufu na miujiza ya Suratul Waqia. Jifundishe Suratul Waqia. Kwa na wewe ukiwa una shida, basi jilazimishe kusoma Suratul Waqia kikao kimoja. Wewe unaweza kana shida yako yenyewe labda tu upate ndoa. Shida yako labda unakaa huna kazi. Shida yako sijui umefukuzwa kazini. Shida yako sijui watu wanakuchukia. Shida yako, yani inawezekana hiyo shida uliyokuwa nayo ni shibiri moja tu au ni punje tu hardar. Sawa sawa. Kwa ukaisoma hiki kikao chako kimoja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, haina shaka katika ijaba. Isome mara 41 kipindi muda mzuri, pata ubani wako kandari, ubani mako, ubani zukura weka, au pata ubani mzuri wa aina yoyote ule ambao unaweza kuutumia. Tafuta muda mzuri isome. Umeshindwa soma baada ya swala asubuhi, ukishindwa soma usiku, muda wote muombe Mwenyezi Mungu, piga suna yako haja, anza kusoma hii sura kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuja kuona miujiza mbalimbali. Kama man qaraha 41 marra fil majlis wahida, isome mara 41 katika kikao kimoja, faqadaitu hajatuhu, Mwenyezi Mungu hata kukuizia haja zako. Mwana wa chuoni mwandishi wa kitabu akasema khususwa haswa haswa, sawa fiha yati'alaka yatribu rizqu, kwa yule mwenye kuhangaika, bitalbi riski, kwa wenye kutafuta riski. Sawa sawa, kujitengenezea mambo yako kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. Utafanya jambo aliendi mwisho. Unauza nyumba haiuzikani. Una mwanamke miaka na miaka vurugu ndani kila siku. Kila unachokichuma hakieleweki. Biashara baada ya kwenda inarudi. Wazako wameanza jana tu usanii, mara wameshapata pesa, wanafanya mambo. Kwa hiyo wewe nao unataka kumlilia Mwenyezi Mungu, isome. Na hii unaweza kaenda hata kwa shehe, naomba shehe, nimemsikia mwanachuoni mmoja akisema ukisoma sura yake mara 41 ina faida, naomba unisomee na mimi. Wewe atakusomea, weka nia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, faida iko pale pale. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutoa, sawa sawa, na mwingi wa kugawanya. Jiulize, unaambiwa mwenye kusoma labda alifu moja atapata thawabu 10, lakini thawabu 10 ile atapata kila mwalimu aliyemfundisha yule mtu mpaka huko kizazi cha 7. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa kukasemu, ni mwingi wa kugawanya, na kugawanya yake ni ngumu sana. Soma mathematics unavyojua hapo uweze kugawanya. Lakini wakadhalika na mambo mengine. Akasema man karaha ba'da salati al-asri 40 ashara marra majlisu mujarrab wa man dawama ala qira'atiha raha min sarraha ma yasara insha Allahu ta'ala. Ukaambiwa wanachuoni wanasema baada ya swati asr, hii swala ya saa 10 jioni, swala ya jioni inaitwa swala ya kati na kati. So sawa, hii inaitwa swala ya kati na kati, kipindi ambao malaika wanagawanywa, wa asubuhi wanapanda na wa mchana sasa wanashuka. Kipindi kile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda wauliza malaika, vipi mmewaacha waja wangu?
Na vipi mliwaona waja wangu wa asubuhi watashuka, wataondoka jioni, ndio baada ya swala saa 10, na watakuja saa 10 watakaa pale mpaka swala asubuhi. Kwa hiyo kile kipindi cha mgawanyo, wale wanashuka wengine wanapanda, kuna siri kubwa sana katika kuomba madua, hasa kwa kuitumia Surati Waqia. Ukisoma hii sura mara 14 sawa sawa, mujarabu vile vile kwa wewe wenye matatizo mbalimbali isome. Lakini hapa wanachuoni wamekokoteza isome walau siku 3 mfululizo. Kumbe Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi, labda uwe na kesi, uwe na kiza kwenye biashara, una madeni, unatafuta ndoa, unatafuta hiki na vile, watu wanakuchukia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Lakini wamandawama ala karahataha raa min sirrihi min siria ma yasara. Ukiwa una tabia kusoma mara kwa mara hii Surati Waqia, basi utafunguliwa siri nyingi, ama utaona siri yale yaliyokuwa kwenye siri zaidi. Ngomeni siri moja, watu wengi wanaona sisi au mimi hivi ninavyofundisha wanahisi labda mimi nina elimu nyingi. Mimi sina elimu nyingi, isipokuwa baada ya mashehe wengi kuniona mimi nafanya kazi ya kuwafundisha watu, wao muda wa kuwafundisha watu hawana. Wapo watu ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia hata hichi kipindi cha kukaa dakika 10 kukufundisha hawawezi. Anafika wakati anakuambia, shehe, mimi na kitabu, unakiona kitabu hiki? Hichi kitabu unajua wewe unaweza ukakisoma. Kama hujakielewa basi naomba unitafute. Anakuja ananigaia mwenyewe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku nikajiona na elimu nyingi zaidi ya kuweza kusaidia watu, hata kama miaka 10 kila siku ni shuti, naweza nikawaelekezeni masuala mbalimbali. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Mtume anasema man ta'amala fa'amila. Ukisoma jambo na ukalifanyia kazi, ima kwa kufundisha ama jambo lako lolote, atama Allahu ajrahu, Mwenyezi Mungu atakulipa malipo mazuri tu. Sawa, wa ta'ala ma lam ya'lam, na Mwenyezi Mungu atakufundisha mambo mengi zaidi ambayo wewe ulikuwa huyajui. Kwa kupitia vile ninavyofundisha watu, vile nilivyokuwa nawasaidia watu, basi mambo mengi sana. Unaweza kushangaa, wewe unanitibu vipi mtu maradhi ya macho? Mimi natumia hichi na hichi. Unachelewa. Hata ukachukua jani hili na jani hili unaweza. Ile sasa baada ya kufanyia kazi, hata kama ungekuwa dereva tu wa gari, unafika sehemu unaenda umeshafeli, uwezi, gari unaona limesha kunasia ama gari limeshaharibika, unashangaa namba, unaona hii gari yako haina nani, haina speed. Kuna sehemu upepo utakuwa upo, nenda kafungue. Kile kitu ulikuwa hukijui, lakini umekijua baada kuwa una tabia ya kufanya kazi. Kwa hiyo